Nyota mpya wa Simba aliyegeuka kuwa kipenzi cha mashabiki wa klabu hiyo, namzungumzia Luis Jose Miquissone, amepagaishwa na dogo moja ambaye alitajwa kuwa mkazi wa Morogoro kutokana na kujichora jina lake na namba yake anayoitumia Msimbazi katika t-shirt yake na kuonyesha mapenzi aliyonayo kwa mchezaji wake. Picha ya dogo huyo ambaye alionekana kujadiliwa sana mtandaoni na winga huyo aliyesajiliwa na Simba akitokea UD Songo wa Msumbiji aliandika kwamba atamtafuta kijana huyo kwa ajili ya kumpa jezi halisi ya klabu yake yenye jina lake. Kwa sasa Luis yupo kwao Msumbiji kwa mapumziko mafupi mara baada ya ligi kuu Tanzania bara kusimamishwa kupisha marufuku ya ugonjwa wa virusi vya korona ulioenea nchini mbali na dunia ikiwa na mbali mbali na duniani ikiwa pia Tanzania. Na mnukuu hapa Luis alichokiandika, anasema nimefurahishwa na kijana huyu wa Morogoro na nimemwahidi nikirejea nitamtafuta ili kumpa jezi halisi ya Simba, aliandika Luis, ambaye hata hivyo hii sio mara ya kwanza kwa mastaa wa soka kupagawa na madogo wanaojiandika majina yao na namba zao kwenye jezi ama kuvaa mpaka mifuko yenye majina ya wachezaji hao, kama ilivyokuwa ikitokea kwa Lionel Messi mara baada ya dogo mmoja wa Afghanistan aliyevaa mfuko wa nailoni. Lakini pia hata hapa nchini Ibrahim Ajibu alilazimika kumtafuta mtoto Aziz Gisa ambaye alimkabidhi jezi yake yenye namba 23 mara baada ya mtoto huyo kuchora jina lake la kiungo huyo mshambuliaji enzi akicheza Simba kabla ya kuhamia Young Africans na kisha msimu huu kurejea Msimbazi. Kwa hiyo haya yamekuwa ni matukio ambayo kwa wazungu wanakuambia ni unforgettable, lakini unbelievable pia. Unakuta mtoto mdogo kwa kukubali ama kukubali kile ambacho unakifanya uwanjani, anaamua kuchora jina lakini pia namba unaoichezea. Mara kadhaa tumeshuhudia na kuweza kuona pia haya mapenzi ni mahaba ya baadhi ya wachezaji na mambo kama haya pia wote tumekuwa tukiyashuhudia na yamekuwa mazuri kwetu, na mara zote imekuwa ni heshima na furaha pia kuweza kushuhudia kile ambacho wengi huenda wakawa wanatamani kukishuhudia, ikiwa ni pamoja na hali halisi ya kile ambacho kinachukua nafasi. Ameandika kwa maneno ya Kiingereza, I saw an image of a boy wearing a t-shirt with my name on it. I would like to say that I found the boy in Morogoro and Luis Miquissone Foundation is now preparing a Simba original jersey with my name on it. Thank you all the people here in Tanzania and Mozambique that have shared an image. Let's make the world better place through the football. Baadhi ya mastaa wa Simba pia wali comment kwenye picha hii na baadhi ya mashabiki. Mmoja ya mastaa walio comment alikuwa ni Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, akiandika let's make the world better place through football. Great initiative bro, but bro you also need to give him lesson how to properly write your name. Chineke, your name is so difficult to write. Kimtania kidogo kumwambia kwamba pamoja na kumpa jezi basi amfundishe bwana mdogo namna ya kuliandika jina lake kwa sababu jina lake ni gumu, ni gumu mno. Moja ya vitu pia ambavyo Chama ameweza kuvicomment ama kureply kwa Luis Jose Miquissone ambaye jina lake namna linavyotajwa na namna linavyoandikwa nipo shughuli kweli kweli. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho Chama pia ameweza kukifanya. Unajua wachezaji hawa ni marafiki, kwa hiyo mara nyingi utani wa hapa na pale na mengine mbalimbali yameweza kuwa sawa. Mwingine anaitwa Antonio Baba Princess TZ anasema well done amigo, nguvu moja. Huyu mwingine anasema Festo Mari anasema proud of you Konde boy. Huyu mwingine anasema anaitwa Jerry Zama anasema great creative idea ready to support. Lakini huyu mwingine anaitwa Samora Junior anasema football unites us. Lakini Godfrey Urasa anasema bro I appreciate you more, wish one day to meet. Doge Roger anasema that definition of love. Hassan Funde anasema blessed champion. Ezekiel anaambia nguvu moja. Joseph Peter Maganga anasema hongera. Wadau wengine mbalimbali anaitwa Samu watu anasema thank you for responding. Baadhi ya watu walionyesha kuposti hii picha kwa kile ambacho Luis huyu mtoto alikifanya. Kwa hiyo Luis akaiona kupitia watu na baadhi ya watu pia ni hao ambao wanarudi kucomment. Baraka Ahmed anasema Pamoja bro, unatafuta nikupeleke, unitafute nikupeleke Morogoro kwa huyu dogo. Yes, miongoni mwa watu wanapajua pia. Yes, kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonyesha support kubwa. Young Sukuma anasema wabongo comment wapi? Utani wa kwenye Instagram huu. Naye pia amepost kwenye Instagram account yake ambayo ni official account inaandikwa Luis Miquissone, ambako ni winger, midfielder pia kutokea Mozambique Soccer National Team, na ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambaye akaunti hii pia ni ndo mashabiki wanaanza kuifahamu na wameifollow kwa wingi kweli kweli. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa na vizuri zaidi ambavyo vimechukua nafasi kwenye hili na ameifanya kwa upendo pia. Miquissone, tumeshuhudia hii love ambayo ameweza kuifanya kwa huyu dogo wa Morogoro, and we all know kwamba ni moja kati ya kitu kizuri pia, na tutakifurahia na kukiona kitu kizuri na kikubwa, hata Mwenyezi Mungu pia hili na analipenda. Kwa hiyo tuko pamoja kwenye hili, na niseme ni nguvu kubwa sana ameweza kuifanya Luis Jose Miquissone, na hii pia inatakiwa kuigwa hata na wachezaji wengine wa Kitanzania. Tumeshuhudia Ulaya, hata wakati wanamaliza mchezo, mtoto anaweza akanyoosha kwamba anaipenda jezi, mchezaji ataivua na kumpatia. Nadhani huo ni utaratibu wetu pia, kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yamekuwa. Virusi vya corona vimeendelea kuwa tishio huko kwa wenzetu. Ukiangalia Italia, ongezeko la idadi ya watu waliofariki dunia imeongezeka na kufikia zaidi ya 10,000. Kwa nadhani tunaona kiasi gani ugonjwa huu ni tishio. Tuendelee kuchukua tahadhari kadiri ambavyo wataalamu wetu wa afya wanaendelea kutupa tahadhari na kutupa namna ya kujikinga. Lakini nini ufanye, nini usifanye? Mikusanyiko sio rasmi pia sio jambo jema. Kwa hiyo nadhani tuendelee kuchukua tahadhari hizo, na nafasi pia kuweza kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia hakikisha unabonyeza alama ya kengele ili kupata notification pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka na mengine mbalimbali ambayo yanachukua nafasi. Andika maoni yako kuhusiana na hichi alichokifanya Luis Jose Miquissone, na mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Wakati mwema kwako katika kutazama taarifa zingine mbalimbali za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, na mimi nitakuja nazo kwa uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani.
Sina mkataba. Mkataba wangu ulikuwepo mwaka mmoja ni Yanga, unamalizika mwezi wa 8, namalizana nao, lakini hapa sasa hivi niko kwenye mkataba wa miezi kama miezi minne sasa hivi. Sina na mkataba yoyote.
Kwa hiyo kusaini miaka miwili ulikuwa ni mwaka mmoja,
Kwa mwaka mmoja, sio miaka miwili.
na mpaka sasa hawajakuletea mkataba wowote. Unajisikiaje kama mchezaji?
Unajuaje hawajaniletea mkataba? Maybe muda mwingine mashaniletea, kuna mambo tu tunaendelea na kuzungumza. Lazima baniletea, yani nimefanya vibaya, lazima niletee, lakini kuna mambo tu tunaongea, tunazungumza, wakikuwa tayari tamalizana nao. Mimi niko free.
Kwa hiyo una mikataba miwili, huku wa Simba huku wa Yanga, unataka kuchagua uende wapi?
Mimi sichagui, yoyote atakuja tu, mimi niko free. Mimi sichagui mimi. Wao ndo watanichagua mimi, nani ananitaka, nani ananihitaji, nani anataka kunitumia.
Lakini inavyoonekana kama wa Simba ni mkataba mnono hivi.
Mimi sijui mambo hiyo. Yaani mimi mtu yoyote atakayetaka kunitumia kwa sasa hivi fresh. Mimi sio kwamba nachagua niende kulia kushoto, mimi sijui mambo hiyo.
Hapo unapoangalia ni nini? Ni fedha.
Ya maisha ni fedha, unajua. Maisha ni advantage, unajua. Sisi tunakuwa, tuna na familia, tuna na mambo mengi tunafanya, unajua. So na mtu kama mtu anawaza kwenda kucheza Ulaya, kwa nini anataka kwenda kucheza Ulaya? Kwa kupata mafanikio na kupata fedha ya kusaidia familia. Ndio hivyo maisha, ndio hivyo.
Kwa hiyo mpaka sasa mkataba upi ni mnono kati ya Simba na wa Yanga?
Sio kwamba tu wa Simba na Yanga. Mimi siangalie tu Simba na Yanga. Yaani mimi nawaza yoyote atakuja, kama nje, kama wapi, yoyote ataka, yani ataka kanyongelesha vizuri, nitakuwepo naye fresh kabisa. Yoyote atakani offer vizuri, mimi nitakuwepo tayari kwa kumfanyia kazi. Sio kwamba tu mimi nawaza nalala nawaza Simba, nalala nawaza Yanga, siwezi kulala kuwaza hivyo. Yaani nawaza maisha, first nini nitaka enjoy maisha, first nini nitafanikiwa kusaidia familia yangu. Basi.
Kwa hiyo hapa Tanzania vilabu vingapi vishakuletea mkataba Shishimbi?
Mimi hamna yoyote, lakini najua mambo mengine sio mambo ya kuongelea hivi kwenye simu. Najua wengi wanakuja, wengi wananipigia simu, lakini sio lazima kuongelea kwenye simu.
Naam, labda tugeukie pia katika upande mwingine wa uwanja Shishimbi. Jonas Gerard Mkude ni moja kati ya watu ambao Mara nyingi likitajwa jina la Shishimbi na Gerard Mkude naye anatajwa. Unamzungumziaje upinzani wako na Jonas Gerard Mkude?
Ni mchezaji mzuri, ana experience kubwa, anajua kutumia akili yake, anajua kuheshimu tactics uwanjani, yani ana uwezo wake kubwa na ana talent. So ni mchezaji mzuri na mkubali yeye mwenyewe, yeye mwenyewe anajua.
Utapenda siku moja kucheza naye kwenye timu moja?
Why not? Tuko enemy, tuko familia, nitafurahi na yeye pia atafurahi kucheza na mimi.